Mengi ya wanayanga, na naamini hapa wanayanga wengine kutoka kwenye maeneo tofauti ya jiji la Dar es Salaam wamekuja kuiangalia timu yao. Kwenye mauzo sofa tuko vizuri sana, yani kwa sisi ambao tulikuwa sehemu ya hamasa ni zaidi ya asilimia 98 Benjamin Mkapa imeshajaa kwa maana ya mauzo. Sasa watu ambao wanakuja ina maana ni kuwahi kwao. Sasa hizi ndio kwanza saa 5, naamini ya kwamba mpaka kufikia kwenye saa 8 kwenda kwenye 9 hivi tayari uwanja utakuwa umeshapendeza kwa asilimia kubwa ndani ya uwanja. Kwa hiyo naamini kwa sisi mashabiki kwenye pati yetu tumesha play vizuri, tumeshacheza vizuri. Sehemu ambayo imebaki ni kwa wachezaji na uongozi wetu. Na ukiangalia kwa namna ambavyo tulikuja hapa kwenye mazoezi, wachezaji amshaamsha walivyokuwa kwenye mazoezi, na nyinyi mashahidi mlikuwepo. Wachezaji walikuwa na morali kubwa tu, yani morali ilikuwa kubwa. Hakuna mchezaji ambaye unamuona labda ana matatizo na mwenzie au labda huyu hayuko vizuri, lakini wachezaji wote walikuwa poa. Kwa hiyo naamini kwenye issue ya wachezaji hata ambao nimezungumza nao mimi leo asubuhi wamesema yani njoeni mshangilie ushindi, muandike historia pamoja, tuitafute fainali tena ya Champions League ya Afrika baada ya ile ya shirikisho. Kwa hiyo naamini viongozi upande wao huwa hawajawahi kutuangusha. Viongozi wa Yanga ni watu weredi, ni viongozi ambao tuliwachagua. Hatukuwapa uongozi, tuliwachagua. Na baada ya kuwachagua wanatekeleza yale ambayo tumewaagiza.
Kwani kuna ambao wanapewaga uongozi kwa dia kama kina nani hao labda?
Kuna watu uongozi wanapewa. Kwa mfano wale kina sijui CEO, sijui madam nani, sijui yule na wengine wengineo pale watu wanapewa pewa. Wewe hivi uchaguzi wao unaokumbuka? Haujaenda kwenye uchaguzi wa Madunduka?
Sijui.
Uchaguzi wa Madunduka, uchaguzi wa Madunduka. Kwanza matokeo yalitoka saa 9 za usiku wakiwa wanachama hawapo ukumbini. Umeelewa? Kwa hiyo wale yule alichaguliwa, yaani alipewa, hakuchaguliwa. Uchaguzi unaanza asubuhi mpaka saa 8 watu wapata lunch, saa 10 matokeo yanatoka, 11 kila mtu anaondoka. Wana kuondoka mikoani wanaondoka, wa Dar es Salaam wanatawanyika. Umeelewa? Sasa uchaguzi wao Mangungu alipita. Yule alipita yule Ngungu boy. Saa 9 za usiku. Matokeo watu wanamka asubuhi ndo wanasikia Ngungu boy kashinda, mwanasheria yule advocate kapigwa chini. Baadaye ikaingia la mgogoro mpaka watu wanakula chuma tano ndio wanakuja kushikana mchawi nani. Umenielewa? Sisi tumewachagua viongozi wetu na tumewachagua, tumewapa maagizo na maagizo yetu wanayatekeleza. Hii timu sio timu kama zile za kwao za kushiriki shirikisho. Hii timu haitaki kumaliza msimu hatuna kombe. Umenielewa? Hii timu ni kubwa sana. Ndio maana tulipowapa viongozi wetu mpaka leo makombe yanaingia tu, yanaingia tu. Na mafanikio kwenye mechi za kimataifa unayaona. Mafanikio ni makubwa kwa sababu hata hizi mechi ambazo tunacheza nao, tunacheza na watu ambao mechi za kimaamuzi na timu kubwa, na bado tuna wewe unafikiria ngapi leo?
Na shangwe leo sana.
Belouizdad, Mamelodi, sijui nani, zote tunapiga. Kwa nini unafikiri?
Shangwe
Hilo shangwe, hao wanaitwa nyuki.
nyuki
Hao ni nyuki wa kijani na njano. Hao uwanjani hawatulii. Yaani hao ni amsha amsha, ukikaa nao hao ujiandae kweli kweli yani. Hao wanaitwa nyuki wa kijani na nyuki wa manjano.
wanawakilisha na bosi wenu.
Shehe, hiyo ndo Yanga. Hapa hatujazuiliwa sisi. Tumeambiwa tuje kuangalia mpira na kuja kushangilia timu yetu. Wenzetu wakiitwa hapa wanakuja kung'oa viti, wanang'oa milango, wanaharibu maliasili za uwanja wa Taifa. Hivyo wewe unajua kama chani imesogezwa mbele kwa sababu yao.
Sijajua kwa sababu yao.
Yaani ilibidi chani iwe saizi ishaanza. Lakini kwa sababu walikuja hapa akafanya uharibifu na wale wahalifu waliofanya ule uharibifu saizi mpaka wanadaiwa na kafu. Miela kibao wanadaiwa na kafu. Wewe kusikia Yanga anadaiwa na kafu? Yanga Afrika inadaiwa na kafu. Ushawahi kusikia? Na wala hutowahi kuja kuisikia hata siku moja kafu inatudai sisi.
Godi
Hawa wamekuja hapa mfanya uharibifu. Hawa ni majambazi, wahalifu, wahuni. Na kesho limetoka tamko, hawataki kuonekana kwenye uwanja kwa sababu ya ujinga wao. Hawataki kuonekana mita 1000 wakayo.
Godi
Kama Ndamlilo anawasubiri hapa.
MC Alger waliwafunga mkiwa nyumbani kwao. Je, leo hii mnawaahidi nini mashabiki?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Huu ni mpira. Mpira unachezwa dakika 90. Wala usiwe na wasiwasi kwa sababu kama ni historia ya kufungwa, Al Hilal Omdurman alitufunga hapa chuma 2.
Kama ungeichukulia ni advantage, ina maana tungeenda kwao tusingeweza kushinda. Lakini katufunga kwetu, tumemfunga kwao. Na huyu katufunga kwao, tutamfunga kwetu. Tagawana tu, wala hamna shida. Yaani Yesu katufunga kwao, sisi tutamfunga kwetu. Kama Al Hilal alitufunga kwetu, tukaenda kumfunga kwao, tumemlipizia kwao.
Kwa mnalipiziana.
Basi na huyu hivyo hivyo tutamshenyenta. Hapa sisi leo tutamshenyenta. Hatutamfunga, tutamshenyenta.
Hizi mechi kuwa ni za Clatous Chota Chama pamoja na Max Nzengeli. Max na Clatous wamerejea mazoezini. Je, kuna vitu gani mna miss sana katika wachezaji wawili?
As a team mimi naona hakuna kitu ambacho tuna miss. Lakini kitu ambacho tuna miss labda ni kumuona mchezaji wetu akiwa na afya njema akiipambania timu yake. Lakini kwenye swala la performance ya kiwanja, mwalimu namna ambavyo anatengeneza pateni zake, mechi zote ambazo Nzengeli hakuwepo, mimi na huyo nani hakuwepo Chama, bado patterns zilikuwa zinakubali na timu ilikuwa inapata matokeo mazuri. Muhimu ni kwanza Yanga ishinde. Kwa hiyo hivyo viwango vya wachezaji wengine sisi huwa tunavitaka mwishoni mwa msimu tuone kwenye tuzo zao binafsi, lakini la kwanza Yanga, yani Yanga ndo kipaumbele namba moja. Kama kuna mchezaji anaweza akatumikia Yanga tukapata matokeo, huyo apangwe tu atugee matokeo. Wanaume wanaingia.
Kweli wapinzani wako MC Alger anasema kwamba kabla ya kuingia vyumbani kuna mtu atamtuma kwanza aende akague vyumbani kwanza ili kuhakikisha kwamba kuwa hamna kitu chochote cha kuwadhuru.
Shehu, uwanja utakagua kila mahali, ila sisi tunachotaka uje kwenye pichi. Yaani wewe kagua unapoweza, kagua tu. Sisi tunachotaka uje pale kwenye miguu ile 100 ile mita 100 ile. Tukitwange pale sisi tumalizane na wewe. Kama una uwezo wa kupitia juu ya anga ukaingia ndani, ingia. Mlango wote unaona wewe ukiingia utakusaidia wewe, ingia tu. Ila watu wa Yanga sina kusubiri pale, tukuzomee pale. Na yeyote atakayekutana na Yanga kwenye lupaso kwenye ile pichi, kitamkuta kitu kizito tu. Hatutamwacha mtu salama. Sisi shafunga maji medali kibao. Huyu MC Alger nani? Yaani wewe MC Alger unataka kuniambia basi asiingie vyumbani, nguo abadilishie pale pale kwenye pichi au abadilishie kwenye gari alafu aingie moja kwa moja. Sisi tunawataka pale. Kama hawajui Kiswahili wakisikia sasa hivi, tunawataka pale kwenye pichi. Hatuwataki sehemu nyingine. Wakimaliza pale shughuli kwenye pichi, waende wakahadisie kwamba hawakuingia vyumbani, hawakuingia wapi, hawakuingia wapi, lakini walifungwa.
Max Nzengeli leo yupo anachafua, unaona nini kitaongezeka leo?
Max ni mchezaji wa Yanga, ataongeza kitu ambacho mwalimu atampa maagizo kama ambavyo wachezaji wengine wanapewa maagizo na wanayatekeleza. Sisi tunachoamini ni kwamba pattern ya mwalimu ifanye kazi. Jukumu la kwanza ni la German Machine. Hilo ndio jukumu ambalo tumempa. Atugeie matokeo. Mchezaji gani atakuwa kwenye performance gani? Ni swala la dakika 90. Anaweza akawa Jobu na tukaondoka na man of the match Jobu vile vile.
Tumalizie gusa achia, tuende robo finali. Leo itatimia 100%.
200%. 200.
200. Shukrani.
Kama ushawahi kuziona basi ujue ni zaidi ya.